Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa wazazi kuingilia mapenzi ama ndoa ya watoto wao?
Mimi nafikiri kama wazazi tunatakiwa kutoa ushauri, sio kulazimisha.
Mm.
Sasa watu wengine hata ukitoa ushauri wanasema umelazimisha, lakini nafikiri kuna mahali ambapo ukiambiwa bwana, mimi mchumba wangu Masai pale, sasa lazima niulize huyo Masai kasoma kiasi gani, anafanya kazi wapi, utaishije naye kama wewe Mkristo, wewe Muislamu, unajua Waislamu wanavyoishi na Wakristo wanavyoishi.
Mm.
Yani lazima niulize, halafu then nitoe ushauri. Na kama atang'ang'ana basi sina jinsi, lakini siwezi kukaa kimya eti kuogopa kwamba nikisema watasema nalazimisha.
Na
Hamna.
atasema unaingilia.
Nasema naingilia, lakini kutoa ushauri lazima nitoe. Lazima unaponiletea mchumba, bwana, mimi na Masai, yule Masai namfahamu, si mtoto hapo nyumba ya tatu, Mbona yule mteja yule?
Mm.
Mteja yule
Namfahamu yule mtoto, mbona mteja yule mwanangu hapo, si naibugi hapo.
Mm.
Lazima niseme.
akasema nimpenda hivyo hivyo, ile uteja yake ndio inanivutia,
Sasa ndo hapo sasa ndo yeye sasa atakapomkuta huko mbele asirudi tena nyuma kuniambia oh baba kimekuwa. Maana hawakawi kurudi, ndio tatizo tunaloogopa hilo.
lakini damu nzito kuliko maji ya kiburi na sukari
Sasa saa nyingine unakuwa msalaba kwa sababu wewe unamuelekeza vizuri, yeye anang'ang'ania. Lakini sasa baadaye ule msalaba unakuwa unaubeba wewe.
Mimi Mnyamwezi.
Mm.
Yaani kwanza ile issue tu ya kwanza labda nikutane na mama mkwe hivi.
Mm.
Yaani hiyo ni ngumu. Unaona? Yaani ni ngumu.
Mila hairuhusu
Yaani mila hairuhusu. Sasa ile kwamba eti ndio mama mkwe sasa ndio anakuja kila siku nyumbani, hiyo inakuwa haiwezekani.
inakusaidia.
Sababu ni ile sasa desturi yetu tokea mwanzo kidogo inasaidia. Tofauti na wenzetu huku mikoa ya pwani. Mama mkwe kila siku nakuta nyumbani pale kweni kwake, yani inakuwa haipendezi.
Kuna ile unaambiwa ukioa pahala fulani unaoa familia wote, kwamba wale atakuwa pale
ukoo mzima.
Bali
na hata mama hawezi ama baba hawezi kupenda kuona mtoto wao anaonewa, damu inakuwa zito kuliko maji.
Huyu anaongea Kinyamwezi bwana, hata pwani yapo hayo.
Eh?
Mm.
Huyu anaongea Kinyamwezi na sisi kwetu yapo.
bara hamna.
Huyu anaita Uzalamu na Unyamwezi, lakini kwetu yapo hayo.
We, wapi huko?
Ah, kwa hiyo Wanyamwezi na Wazalamu ndo hiyo sio
Ni watani. Sasa huyu kaongea kiutani hapa, lakini na sisi kwetu yapo.
Ah, nasema kwa nasema kiutani. We msarafu.
Ndio.
Kwa kwenu iko.
Hayo yapo kwetu hayo.
kwamba
Akija mama mkwe nyumbani kwako, kwa kweli huwezi kuwa na amani kwanza, kwa sababu una ile heshima ambayo imepitiliza.
eh.
Kwa mfano kama nyumba imebana, hata jinsi ya kupita pale kwako inakuwa ni shida sana.
Mm.
Yule akiondoka ndio wewe unakuwa uko huru. Kwa hiyo hata kwetu hayo yapo bwana.
Sasa unafanyeje kuweza kukabiliana na mambo kama hayo mheshimiwa, pale nyuma ikatokea kama wazazi wanaingilia mahusiano ama ndoa, unafanyeje kuweza kuepana na hiyo maneno?
Mimi kwa mtazamo wangu kwamba wazazi kuingilia saa nyingine inakuwa ni saa nyingine ni shida za watu binafsi, yani za mtu mmoja mmoja, sio kwamba za kila mtu. Naona kama ni msimamo wa mtu mmoja mmoja tu.
Sio makabila kwamba kuna kabila fulani ukichukua pale
Sio swala la ukabila. Sana sana ni swala la labda niseme la, yani swala labda linakuja na sijui niseme niiteje, lugha nzuri sina, labda ni labda umaskini sijui.
Tabia tu ya mtu.
Labda yani saa nyingine mtu anaona shida kwake, kwa hiyo anaona bora akakae kwa mtoto wake kidogo, kaolewa na mtu kidogo yuko vizuri, ndo anaona bora akakae pale. Sasa akikaa pale hajui kwamba ndo analeta yule uchonganishi ule. Unaona? Lakini kama mtu ana kwake na maisha yake ni mazuri, hawezi kuja huko aje afanye aache kazi zake, mtu ana kazi zake aje akae kwako.
hawezi kuingilia, ama sio kukaa tu, kuingilia kwamba kwa nini mnaisije kuingilia
Saa ngapi utakuwa na muda huo? Saa ngapi wewe mtoto wako kaolewa Masai kila siku huko kwenye daladala humu, saa ngapi utaenda kuingilia vitu vya watu wengine?
Sababu kama una shughuli zako za kufanya kila wakati unaenda huko kwa mtu kama huyo.
Kwanza huwezi kwenda kukaa kwa mkwe wako.
Kwanza waache wenyewe watulie, wafanye yao.
Na
Haina haja wewe kwenda kule kila mara au kila wakati. Unafuata nini sasa?
mimi napenda mvulana akioa msichana, sio anaenda kukaa pale ukweni au anaenda kukaa pale kwa wakwe. Yaani ile wewe ukioa msichana kama umeoa Buguruni, ukapange chumba Msasani huko, ukae na maisha yenu, mpange wenyewe maisha yenu. Sasa ile ya kuoa mnakaa jirani asubuhi na kibakuli cha mboga kwa mama mkwe, mko jirani hapo hapo, ile ndio kidogo na yenyewe inaleta maneno maneno Inasababisha sana ile.
Kwa hiyo ile kukaa karibu ndio inasababisha kuingiliana.
Ile inasababisha sana ile. Lakini kama mimi nimemchukua labda msichana labda Morogoro, nimekuja naye hapa Dar es Salaam. Yaani ukiona mama mkwe anakuja basi ni kwa shida maalum sana. Na atakuja mara na wewe utakuwa na hamu naye. Lakini yule kila siku asubuhi mama mkwe yuko hapa mlangoni. Au baba mkwe shikamoo yuko mlangoni hapa.
Sasa ile kidogo na yenyewe inaleta vikwazo vikwazo.
Kama kawaida yetu tunaenda kwenye ile kipengele yetu ya kufurahi kwanza, alafu mada yetu itaendelea kama kawaida. Aya, jamani ndio. Jamani, mbona matatizo hiyo? Hiyo niaje? Punguza basi hesabu we. Ayo, hiyo. Unaona malaika hiyo.
Wewe, hebu subirini kwanza. Subiri kwanza, hebu niachie mwanangu kwanza, subiri kwanza.
Imekaa basi. Inapiga roba.
Masai haya mambo gani haya? We mama, hebu niachie mwanangu kwanza. Muache kwanza. Muache kwanza, usio kaniumizia mwanangu. Muache. Masai nini? Nini unafanya?
Mapenzi moto moto.
Mapenzi moto moto. Ndio haya kuana leo.
Si mtu atakusanga.
Ah, nyanyuka. Nyanyuka tuondoke. Wanawake wote waliojaa mjini ukaenda ukachukulia mwanamke kama huyu.
Ni sasa zoea kupigwa.
Ushazoea kupigwa eh? Ndio hivi mpaka unataka kuuliwa. Nyanyuka tuondoke. Nyanyuka. Kaa chini. Niachie mwanangu.
Kupigwa na raha yake.
Ajui maana ya mume huyu bwana wewe. Kupigwa kuna maana yake ndo kama hivi.
Masai!
Nyanyuka tuondoke. Nyanyuka.
Kupigwa na raha yake.
Masai, rudi ndani.
Kupigwa na wanawake wote umewakosa mpaka unaenda kwa mwanamke kama huyu.
Mapenzi yetu hii ya kupigana.
Masai, ndani.
Mapenzi yenu ya kupigana eh?
Yangu ni sasa tabia ya kupigwa.
Twende bwana wewe. Mke atakuwa huyu. Hebu niachie.
Nitamisi kupigwa.
Mwanamke atakuwa huyu, utamisi kupigwa nini?
Masai, rudi ndani.
Twende.
Tamisi kutwangwa makofi.
Twende.
Masai, ndani.
Sio kuda.
Mama twende bwana.
Yaani mama wengine hao sijui hata wapoje. Mimi nashangaa wanaingilia mapenzi ya watoto wao. Sijui anahusu nini. Si mbona kwa hatujaingilia. Nishachoka.
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida. Ulitaka kutoka, tulia hapo, mada bado inaendelea.
Unajua kumchagulia mtu kitu,
Ugumu kitu kukipenda.
yani wewe ndo mwisho wa siku yeye ndo anaenda kukaa naye unajua. Kwa hiyo matatizo yatakitokea ujue anasolve yeye kama yeye. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kumchagulia kitu ambacho yani ye mwenyewe hajakifikiria ni vigumu sana. Kwa hiyo lazima yani umwachie mwenyewe ajue nini anachokifanya.
Sasa
Sawa, nyinyi mmemchagua, lakini mjue nyinyi hamkai nayo, mimi ndo ninayekaa naye. Kwa hiyo mwisho wa siku mtakuja kuona changamoto nyingi zinatokea hapo. Hii mambo ya kuchaguliana wasichana, sijui mara uchagua kitu fulani hivi ehe. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu haipendezi sana. Mimi nafikiri umwachie mwenyewe yani hata akichagua aone likimpata huko baya zuri, akabiliane nalo mwenyewe. Lakini mwisho wa siku mambo ya kuchaguliana
ama kuingilia ingilia hiyo mahusiano.
hapa tutakuja kupeana vitu vingine sio yani.
Ndio unaoniletea mimi mwenyewe simpendi. Sasa unaomtoa sasa sita mauza
Unaona?
I know that hata kama mzuri, lakini mwisho wa siku wewe ukae naye.
uza.
Bora hata unayemchagua kaa naye mwenyewe.
Eh, ndio.
Sababu wewe ukiwa unachaguliwa kitu afu iko kitu wewe hujaridhika nacho, hata kama kizuri kweli unajua, lakini huwezi kujua madhara yake. Umeelewa eh? Ko ndo hivyo yani.
Naona watu vile ambao anasema mpaka ile kule anafurahi, anataka na yeye atoe hoja yake hapo. Toa hoja yako hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi na wewe ukuwe mmoja wapo hapo, utaona tu ramani yetu tunaandika pale vizuri kabisa kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo.
Sawa, Masai, nafikiri watu wamechangamka. Unajua mada ya leo ilikuwa ni nani anataka kuchaguliwa mtu wa kwenda kuishi naye?
Inakaa hamna.
Hakuna mtu anataka.
Labda Masai.
Ndio.
Twende kwenye bus pop, halafu tutarudi kuendelea na mada yetu.
Itasaidia kwa ujumla, maana kila mmoja naye anatafuta ajira.
Kusaidia kwamba baadhi ya shule ambazo zitakuwa zinafanya maendeleo na ambazo hazifanyi maendeleo. Kwa hiyo hata walimu pia watakuwa makini katika kazi yao.
Inasaidia watoto kupata elimu bora.
Kama mwanafunzi unaweza, kama unataka kufanikiwa zaidi kimasomo, kielimu, inabidi uanze chini. Kwa hiyo utakapoanza chekechea inakuwa vema zaidi kuelewa kitu ambacho unaweza kufundishwa na mwalimu.
Inachotakiwa serikali kama serikali na iwe inawaonesha watu wawe wanajipanga kuanzisha hizo shule, kusiliko mtu akajianzishia mwenyewe kiholela holela.
Baada ya kuangalia bus pop, Masai, tuambie nini kinaendelea.
Ndio. Mimi nakumbuka tu tutembelee mitandao ya kijamii kwa kulenga tu pale kwenye Bongo 5. Naandika Bongo 5 kwenye mitandao ya kijamii pale inakuja. Unasoma habari moto moto na kipindi yetu ya Minibuzz utatazama pale pale kwenye Bongo 5. Na ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu kabisa bila matatizo ya
Na pia tuko Instagram kama kuna watu wanataka kuangalia matukio mbalimbali ya Minibuzz, Minibuzz TV.
Ndio. Unaenda pale Instagram unaandika Minibuzz TZ. Ukiandika tu Minibuzz TZ Engaraiko unapata kila kitu, kipindi yetu pale na vichekesho, kila kitu iko pale.
Engeraito ni nini?
Ndio.
Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu hapa tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.